Kuna mtu atakuwa aliuliza swali sijui. Naam, kuna kwenye WhatsApp hakuna swali. Ala kuli hal, kwenye YouTube ndio kuna ndugu yetu alianza ambaye anafahamika kwa jina la Elimu Yenye Manufaa. Alitoa salamu kisha akawa swala lake la kwanza ni kwamba alikuwa ameuliza kitabu sharhi gani ambayo shekhe anatumia. Sharhi ya kitabu ambayo shekhe anatumia katika hili darasa la Al-Arbauna lil-Imam Nawawi, shekhe anatumia sharhi gani? Alafu na swala la pili, shekhe alizungumzia kuna aya umesoma Surati Al-Fath aya 29, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan, ile aya mpaka mwisho. Akazungumzia kwamba katika hili neno ruhamau bainahum ashiddau 'alal kufari anasema kwamba baadhi ya makafiri wanaweza wakawa na shubha, yani wakaweza kuwa na madai ya kusema kwamba unaona kama vile Waislamu ni dini ya violence, ni dini ambayo ni wakali kwa makafiri. Biko hata Qur'ani imeandika pale ashidau 'alal kufari, Waislamu ni makakamavu, ni wakali kwa wakafiri, alafu wenyewe kwa wenyewe wanahurumiana. Umeshaona? Kwa hiyo hii shubha inaweza ikajibiwa aje katika hii aya ambayo iko wazi, inaonyesha kwamba Muhammad na watu wake ni wakali kwa makafiri, lakini kwa Waislamu ni manani hii. Kwa hiyo makafiri wanaweza wakadadisi, yani wakaleta shubha, wakachukua hii aya wakaiitumia vibaya katika kusema kwamba kumbe Waislamu wenyewe yani wakiona tu kafiri wanamtendea ubaya, wanamfanyia violence, wanamuwea mkali bila samani kwa kokota. Swala limeeleweka, ndio hilo ambalo yuko nalo ndugu yetu Elimu Yenye Manufaa kupitia YouTube. Alafu baadaye tunaanza kuwapa ndugu zetu ambao wamepandisha mikono, tuwape masuala yao.
Swali lake nyeti kweli. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Allah, lakini ambao wako pamoja naye ni wakali sana kwa makafiri, wanahurumiana wao kwa wao. Si ndio ile kugawa makundi, si ndio ule kupendeleana, si ndio kaoneo wako? Mtu akasema hivyo. Inaonekana hii dini ya Kiislamu ni magaidi. Tunawaambieni magaidi wanawaua makafiri, eti wanawaua siokuwa kwenye dini yao. Anza kasema yeye mwenye kusema jibu. Bali ipo hadithi ashaddu min hadha rawahu Muslim, zaidi ya hapo. Ukiwa njiani ukakutana na kafiri, fattaruhu ila adyaqihi, mlazimishi asipite kwenye njia. Ukipita barabarani akaja kafiri, yani manake fanya gisi yote mbane asipite kwenye njia, kwenye uhuru, apite kule msingeni kule pembeni, miba imchome kule, ndio apite, astahili kupita na Uislamu. Hiyo hadithi ipo katika Sahih Muslim. Sasa inakuwa vipi wanaweza kuitumia hii wasiokuwa Waislamu kama ala ya kutia dosari Uislamu? Tunawajibu kwenye aya nyingine. Allah anasema kwenye suratu Al-Mumtahina, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hakukatazeni kwa wale wasiokuwa Waislamu ambao hawajakupigeni vita, hawajakufukuzeni kwenye vijiji vyenu, kuwafanyia wema na uzuri na usawasawa. Allah anapenda watu wenye kuwa waadilifu. Allah anapenda watu wenye kuwa waadilifu. Umar inasema kwamba wakati wake alimkutana mzee yuko anaenda naomba watu kwenye baiti mali muslimin. Umar palikuwa pesa, hakuna zulma, hakuna kuiba, hakuna kula hela za Uislamu, hakuna kula mali za Uislamu. Vipi maskini anahangaika hangaika? Muulize. Akamwambia mimi ni mzee kikongwe Myahudi. Nini sasa? Nilipokuwa kijana nishazeeka tayari, naombwa jizya. Allah ndo aliamrisha watoe jizya, na nishakuwa mzee kikongwe, siwezi kutoa jizya. Umar akasema, jamani, hii sio katika uadilifu, sio katika uadilifu. Mnakula ujana wake na uzee wake. Huyu asichukui, asitoe jizya, bali mpeni katika nyumba ya Uislamu, mpeni yeye huduma. Wakawa anampa ule Myahudi. Inapokelewa hivyo kwa Umar, alimfanyia asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo tukufu Uislamu kwa mtu ambaye anaishi na Uislamu, si Muislamu, anaishi na Uislamu vizuri. Uislamu unamwambia uishi na jirani zako, uishi na hao ambao hamchangii dini kwa uzuri. Antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, wafanyieni wema, muwafanyieni uadilifu. Allah anapenda kufanya uadilifu.
Hii aya, innama yanhakumullah anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum, Allah anakukatazeni wale ambao walikupigeni wakakufukuzeni kwenye vijiji vyao. Makafiri wana tabia ya kutuanza, wale ambao wametuanza na sisi tuwakoromewe hasa tukiwa na nguvu. Kwa hiyo ni wakali sana kwa wale makafiri ambao walikuwa wagomvi kwa Uislamu, wale walioanza wanakuwa wakali sana, lakini wapole sana kwa wale makafiri au wasiokuwa Waislamu ambao waliishi nao vizuri. Na ndio maana hata ukitazama Madina, Mtume alipofika Madina kutana Mayahudi ndio walikuwa ni ulama wa Madina, Wayahudi ndio walikuwa ulama wa Madina, kama kisi hata Allah ameashiria kwenye sura al-Baqara, kwenye sura ash-Shu'ara, walamma ja'ahum kitabun min 'indi Allahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, yani Mayahudi. Mtume alifika Madina, watu wa Madina walikuwa wanachukua, wanakuwa wanauliza wakiwa na tatizo lolote ya biashara ya nini, wanaomba fatwa kwa Wayahudi. Mtume akawakutana Mayahudi, ndio wababe, ndio viongozi wa Madina. Inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka la huwa al-azizur rahim. Mpaka Allah tabaraka wa taala sura Shu'ara akawazungumzia ulama bani Israil, akataja ulama bani Israil, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuburil awwalin awalam takun lahum awalam yakun lahum. Allah anasema hivyo, tumekutuma wewe uwe mwenye kuwaonya kwa ulimi wa Kiarabu. Kisha Allah akawataja ulama bani Israil. Sawa. Kwa hiyo Mtume swalla salam akaishi nao vizuri, bali Mtume akawafuatilia hata uwinje wao. Walikuwa makafiri wa Maka walikuwa wanaziacha nywele zinabakia wanazimwaga, lakini Wayahudi wakawa wanazifunga shinyo. Mtume naye akawafuatilia. Mtume akaharamisha si Jumamosi wasiwe wanafunga kwa sababu ni Eid ya Wayahudi. Mtume akawa anaelekea kibla cha Wayahudi Palestina, kwa sababu anaona hao watu ndio ulama, ndio ambao wameshikilia uongozi, akawafiki ili wamsikize, wasikie wahi, wasilimu. Sawa eh? Kwa hiyo akaishi nao vizuri mpaka hata mkataba aliandikiana nao, ingawa baadhi ya watu wa tarikhi wanasema ni dhaifu, lakini mambo kama haya tarikhi kuna wakati yanarahisishwa. Akakaa nao akaandika mkataba, tutaishi aje Madina, nyinyi wa jirani zetu. Wakapanga mikataba, walipoivunja wao wakavunja sheria na mkataba na makubaliano. Kuna vita Mtume aliwahi kuwachinja Madina baada ya vita ya Khandaq, kawachinja Madina, akasema na mwachunguze na watoto, mtoto ambaye tayari ameshaota huku chini, chinjeni kwa mtu mkubwa, na ambaye hajaota muachieni, yani ashabalighi huyo. Mtu sasa akachukua chikiso, unaona kisa anachinja wasiokuwa pamoja naye dini. Ni kwa sababu wao ndio walianza kuvunja mkataba, wakataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita Khandaq, wakajichanga wakawa upande wa makafiri. Kwa hiyo hii aya iko wazi, maswahaba wanakuwa ni wakali na Mtume akiwa miongoni mwao kwenye kichwa chao kiongozi wao, pindi wanapokuwa wanapotuchokoza na wakiwa ni wazuri kwetu na sisi tunaishi nao kwa uzuri, na hilo kwenye sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ni nyingi sana na yenye tosha ashiria yanatosha, wallahu a'lam.
Naam, shukran sheikhana, wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu ilmi ilayhi aslam. Ameelewa mwenye kuelewa. Nikizani alikuwa aliuliza, alikuwa aliomba kutaka kujua na sharhi ya kitabu ambacho unatumia katika hizi darasa.
Kwa hivi sasa, mpaka hivi sasa natumia sharh ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Hivi natumia sharh ya Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kuna wakati nikipata hadithi na natoka nje kidogo najisaidia kwenye vitabu vingine, lakini hiyo ndio sharh raisi ya yenye naitegemea sana. Insha Allah nitachukua kitabu cha Ibn Rajab siku za usoni. Hasa kuna faida jalila ambayo amewahi kuisema Aba Aziz ya kuhusu hizi hadithi zote 50, kwamba Imam Ibn Hajar Ibn An-Nawawi kazichukua kabla yake. Kwa hiyo na hii tutaizungumza kwa uzuri zaidi katika darasa zetu zitakazokuja mbele. Wallahu alam.
Naam, shukran. Mwenye kusikia kasikia, muulizaji na kusudia fa wakufuatia ni hao watatu ambao wamepandisha mikono ndio ambao niko nao hivi sasa.